Huyu si mwingine ni Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Yanga ambaye sasa anatoa taarifa juu ya situation ya mahali ya wachezaji wengi ndani ya kikosi hiko, na moja kati ya vitu ambavyo anavizungumza ni kuhusiana na mustakabali wa baadhi ya wachezaji ambao ilisemekana wana majeruhi, na of course this time around ameelezea kwa wazi kabisa kwamba Pacome Zouzoua, lakini pia Khalid Aucho wako vizuri kuweza kujipambania na kuipambania Young Africans kuelekea katika hatua inayofuata michuano ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. So far so good, ni taarifa njema kwa upande wa mashabiki wa Young Africans kwa taarifa hizi ambazo msemaji wao amekuwa akizielezea hapa hivi sasa, na to be honest ni kwamba inatia moyo, inatia morali na ina define inaleta of course fanatics kubwa sana. Kimsingi kila mmoja anafahamu namna ambavyo wachezaji hao ni muhimu kiasi gani ndani ya kikosi cha Young Africans, na this time around Ali Shaban Kamwe anaeleza kwamba wanajeshi hao wako tayari kwenda vitani ili kwenda kuipigania amani ya wananchi, ili kwenda kuipigania amani ya Young Africans, ili kwenda kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa ndani ya dakika 90 za mchezo huu katika dimba la Ben wa Mkapa pale Dar es Salaam, Tanzania, majira saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kila kitu kitasomeka, ni muda ambao mpira utakuwa unaanza, na pasi na shaka mechi itatamatika majira ya saa 5 na dakika zake huko, na of course ni taarifa ambazo amezipeleka hapa. Si mwingine huyu ni semaji hili la CAF, mwenyewe anajiita semaji la CAF, moja kati ya watu machachari kweli kweli katika tasnia ya usemaji, na amekuwa akifanya vizuri ndani ya klabu ya Yanga pale tu punde tu alivyosainiwa akitokea pale Azam Media, na so far so good, amekuwa akifanya kazi katika weledi mkubwa sana, lakini hakuacha kutupa dongo kwa majirani zake, kwa watani wake Simba Sports Club ambao hivi leo wako vitani dhidi ya Ahly Football Club, akisema kwamba chochote kile kinaweza kutokea ndani ya dakika 90, kwani Simba Sports Club ni timu ambayo of course inafanya vizuri na ina historia kubwa pia katika michuano ya CAF Champions League, lakini wasisahau ya kwamba wanaenda kukutana na the giant, the first giant of African football, anazungumzia Ahly Football Club, na so far so good. Kila mmoja anafahamu juu ya quality walionayo Ahly Football Club, kila mmoja anafahamu uwezo na ubora waliokuwa nao Ahly Football Club. So tukizungumzia katika hali ya kawaida ama katika hali ya kifootball na uhalisia ni kwamba Simba ina kibarua kipana dhidi ya Ahly Football Club. Simba ina kibarua kipana kweli kweli, kwani ambaye kwa namna mtu akona hakuna ambaye afahamu juu ya quality waliokuwa nayo Mamelodi Sundowns, waliokuwa nayo Ahly Football Club. Lakini kitu pekee ambacho Ali Shaban Kamwe amekiomba kwa mashabiki ni kutokwenda na matokeo mfukoni. Ameomba mashabiki wa Simba Sports Club wasiende na matokeo mfukoni, kwani mchezo wa mpira wa miguu unabadilika wakati wowote na saa yoyote, kinaweza kikatokea kitu ambacho hakuna mtu ambaye angeweza kutegemea. Lakini katika kuzungumzia hilo pia akasisitiza juu ya umakini wa mashabiki ambao wanaenda kuitazama, lakini pia wana